السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الأكرمين، ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، معشر الإخوة، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa nyingine ya dakika chache kupeana nasaha katika Mishkatu Nubuwa. Nasaha ya leo tutagusia kulingana na mwaka mpya tuliojaliwa kupata kuona, mwaka wa Hijra. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati Al-Furqan, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupishana mchana na usiku ni tukio moja ambalo humpa mtu mazingatio. Kila tunapokutana na mwaka mpya, kalenda ya Hijra, tatifu bina dhikra nabiyaini karimain, zinakuja kumbukumbu ya mitume wawili watukufu, taifu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa taifu Musa alayhi salam. Kumbukumbu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumbukumbu za Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Unapoanza mwaka wa Hijra, tunakuwa na hizi kumbukumbu za hawa manabii wawili. Tuanze na nabii wa kwanza ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulifika wakati Makuraishi walimkataa, wameamua kwamba ni lazima auawe. Alipopewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye aliamua kutoka Maka. Huwa sharidun mutaradun farun bidinihi muhajirun nahwa Yathriba. Mtume ametoka Maka na amefukuzwa na Makuraish, akaamua kuelekea Madina, zamani inaitwa Yathrib. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kujitetea alikwenda upande mwingine ambao sio njia ya Madina. Wayakhtabiu sallallahu alaihi wasallam dakhila ghari Thawr, Mtume akaingia kwenye pango Ghari Thawr akajificha pale siku tatu. Makuraishi wakatoka kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatlubuna ra'sahu hayyan au mayitan, wametoa amri na tangazo kwamba lazima Muhammad apatikane kichwa chake, awe hai au amekufa. Makuraishi walitoka mwenye silaha, mwenye kubeba fimbo yake, mwenye kubeba upanga, yatakasuna atharahu wayasiluna ila alghar, walianza kufuata nyayo zake, walikuja mpaka wakafika kwenye pango. Walizunguka ile pango na ilikuwa hali ngumu sana. Laisa bainahum wa bainahu illa an yanzura ahaduhum ila mawdhi qadamaihi fayarahu huwa wa sahibuhu. Imebaki kidogo tu, lau mmoja anachungulia ainame chini ya nyayo zake, basi anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na rafiki yake Abu Bakr Siddiq sahibuhu fil ghar. Akaanza kubabaika, akawa na hofu kweli kweli. Anamwambia, wallahi ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, lau mmoja achungulia tu chini ya nyayo zake atatuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Bakrin, ma dhannuka bithnaini lillahu thalithuhuma, Mtume anaambia Abu Bakr kwa moyo uliojaa imani na uhakika na nusra ya Mola wake, una wasiwasi gani? Sisi ni wawili na Mola wetu ni watatu. La tahzan inna Allaha ma'ana, usiwe na babaiko, usihuzunike, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Turudi kwa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa na yeye vile vile yakhruju biqaumihi haribin min fir'auna wa junudihi farina bidinihim, ametoka na watu wake Nabii Musa anamkimbia Firauni na jeshi lake. Wameamua kukimbia Misri kuhifadhi dini yao. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipotoka na Bani Israil, yattabi'uhum Firaunu wa junduhu hatta yuhasirahum inda al-bahr. Firauni na yeye akatoka na jeshi anamtafuta Musa alayhi salatu wassalam, wakawafukuza Bani Israila. Mwisho walikwenda kukutana na wao, mbele ni bahari. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amefika mahali ni bahari na jeshi la Firauni linakuja. La sabila linnajat, hakuna njia ya usalama. Albahru min amamihim waladuu min khalfihim, mbele ni bahari na nyuma ni adui anakuja. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, Bani Israili akamwambia Musa, hapa hakuna usalama. Inna lamudrakun, yani halikuna la mahala, tushamalizwa sisi na jeshi la Firaun. Nabii Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin, haiwezekani Firauni kutukuta hapa, mimi na Mola wangu atanielekeza kwa kwenda. Ikhwata alkiram, naqifu inda hadhaini almawqifain, hapa tutakuwa na wakfa na haya maneno mawili. Inna Allaha ma'ana qalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam dakhil alghar, inna ma'iya rabbi qalaha Musa inda albahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya pango anasema inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Nabii Musa amesimama mbele yake ni bahari, jeshi linakuja nyuma, anasema inna ma'iya rabbi sayahdin. Nini maana maneno haya yawe yatashikana na kufanana? Wa bainahuma alafu sinin, baina Muhammad na Musa ni maelfu ya miaka imepita. Walijuana vipi na iwe maneno haya yatafanana? Hapa ni istishar almaiyati alilahiyya, ni moyo wa mja unapojaa imani na Mola wake na kujua kwamba Allah yuko na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha ma'ana, kweli Mwenyezi Mungu alimtoa kwenye pango salama. Nabii Musa asema inna ma'iya rabbi sayahdin, bahari ikapasuka ikatoka njia akavuka. Akhi alkarim, ujumbe muhimu sana kwa hawa watu wawili ni kwamba siku zote in istasharta bisidqin wa yaqinin ma'iyat Allah ijtuthat kullu almakhawif, ukishajenga imani kwamba Mwenyezi Mungu yuko na wewe siku zote zile, hofu inaondoka na lolote ambalo ni zito linakuwa lepesi. Qul lilhammi alladhi yusahibuk walhuznu alladhi yurafiquk wadhiqu aljathimu ala sadrik inna Allaha ma'ana. Hebu zungumza na lile ambalo la kukera, huzuni ambayo imekujaa, dhiki ambayo uko nayo kifuani, sema na uiambie ile shida inayokubabaisha, inna Allaha ma'ana. Sema inna ma'iya rabbi sayahdin, na utaona ukweli kwamba haya maneno unapoyasema mambo yote yanakuwa rahisi na Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango. Ndugu yangu Muislam, ni muhimu sana katika kukumbuka hijra tuwakumbuke mitume hao wawili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Nabii Musa alaihi salatu wassalam, walipovuka mahala pagumu sana, lakini siku haikuwa rahisi, ilikuwa ni iman, athiqatu billah Anna Allaha maana. Tukomee hapa insha Allah, tutarudi na nasaha nyingine. Wa ila liqain akhar, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.